Maonyesho ya 46 ya kimataifa ya biashara Sabasaba yanatarajiwa kuanza rasmi Juni 28 mwaka 2022. Wakati wa Tanzania wakijiandaa katika hatua mbalimbali za kufika katika viwanja vya Sabasaba, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade kwa kushirikiana na wakala wa mabasi yaendayo haraka DART Dar es Salaam wameandaa utaratibu ambao utawasaidia wananchi kutoka katika maeneo mbalimbali na kufika katika viwanja vya Sabasaba. Na hapa nipo katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo haraka kilichopo hapa Mbagala Rangi Tatu, ambacho kwa siku ya leo kumefanyika uzinduzi wa mabasi haya kutokea hapa kuelekea katika maeneo ya viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa usafiri kwa wananchi ambao wanatoka katika maeneo ya upande wa kusini mwa mkoa wa Dar es Salaam. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Temeke ambaye pia ndiye aliyezindua zoezi hili la leo.
Nitoe shukrani zangu kwa DART. Unajua hakuna kitu kinatazamiwa sana na wanatemeke, hususan wanambagala, kama mradi huu wa mwendokasi. Mwendokasi oye! Oye! Na katika vitu vikubwa vya kihistoria na alama ya kudumu ambayo itaachwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni uzinduzi wa mabasi haya ya mwendokasi, kwa sababu usione wa machinga Kariakoo, usione wa machinga pale Buguruni, wale wote wanatoka Mbagala. Kweli si kweli? Kweli. Yaani ukifanya uchunguzi, nilikuwa naongea na meya wa jiji la Dar es Salaam, ananiambia wananchi wako huko, nikamwambia lakini akifika huko huko kwenye utawala wako. Lakini wakimaliza shughuli zao pale za kiuchumi wanakuja nyumbani huku Mbagala na viunga vyake. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana itasaidia sana wananchi wetu kufika kwenye maeneo yao ya kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi kwa uwepesi na uharaka zaidi, na itawapa muda mwingi wa kuzalisha sasa na kuongeza vipato vyao, lakini kupunguza ile hadha na bugdha wanaipata pengine sasa hivi na kusafiri ambao hauna uhakika, foleni na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana na uamuzi huu wa kuwa na ruti maalum. Najua hatujazindua mwendokasi rasmi, bado ujenzi unaendelea, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mwanzoni mwakani tutafanya uzinduzi rasmi wa ruti zetu hizi, na tunatarajia Mungu atatusaidia tutafikia hayo matamanio kwa wakati huo uliosemwa. Kwa hiyo uamuzi wa kufanya ruti maalum ya Sabasaba Sabasaba ni kivutio kikubwa Tanzania, ni katika matukio ambayo yanavuta umma ya Watanzania kwa wingi wake, na imekuwa sasa ni bahati kwamba fursa hii imeenda hususan kwa wanatemeke, na ukisema Mbagala lakini unagusa pia kusini kusini, Mkuranga, Rufiji, utawa motivate kwa sababu hapa Mbagala tunapakana Mkuranga na kuna wanakuja sana Mbagala kufanya shughuli zao mbalimbali na kurudi kule. Kwa hiyo hapa hatuongei tu na wana Mbagala, tunaongea pia na mikoa yote ya kusini ambao kwa namna moja ama nyingine watapenda kushiriki kwenye maonesho haya kimataifa ya biashara almaarufu Sabasaba. Kitu cha kirahisi kabisa, hutapata bugdha yoyote kuingia katika viwanja vya Sabasaba, hutakaa kwenye yale mafoleni yale, lakini ukikata tiketi yako utapelekwa pale moja kwa moja mpaka kwenye kituo ambacho kiko pale viwanja vya Sabasaba. Utapata tiketi yako, utaingia, utaweza kuona shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanyika, lakini pia ni fursa kwa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo ambao wako wengi kweli kweli, na wao kupata exposure, kutanua wigo wao, kuelewa masuala mbalimbali na kupata pia fursa mbalimbali. Kwa hiyo mimi nitumie rai hii kwa wanatemeke, lakini Watanzania wote kutumia fursa hii adhimu ambao wenzetu wa DART kwa kushirikiana na TanTrade wametupatia. Kuanzia kesho tunaanza kufungua Sabasaba rasmi. Leo sisi tunafanya test drive, lakini pia ni sehemu ya hamasa kuwaeleza tu wananchi huduma mbalimbali ambazo zitapatikana kupitia maonesho haya kimataifa ya biashara ya Sabasaba.